Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa tu kwamba makamu yuko Oysterbay, lakini dereva wake hajulikani alipo, na tuna taarifa ya katibu mkuu na baadhi ya makamanda wanasema wako polisi, au tuna taarifa nao. Lakini nimesema tumetoa wito ili kumjua wenzetu waliuawa ni nani, jina lake tujue ni nani. Tulitoa wito kwa wanachama watambuane waliofika Kisutu, nani aonekane, lakini onekana ambaye haonekani si mmoja tu aliyefariki. Tumesema familia zaidi ya 10 bado hazina mawasiliano na watu wao waliotoka asubuhi na mpaka sasa hivi hawajulikani wako wapi. Lakini angalau mmoja pale Mwananyamala tulithibitishiwa na daktari wa emergency kwamba polisi walipomleta na defender alikuwa tayari ameshafariki, na tulipomfuata mochwari tumeona polisi, tumeiona defender, lakini polisi walipotuona wakaogopa kushusha ile maiti, wakafunga turubai wakakimbia na ile maiti. Kwa hiyo hiyo ni update bora tuwagaie kama chama rasmi, na mimi mwenyekiti wa kanda ya Pwani, kwa sababu jambo hili limetendeka na kutokea kwenye kanda yangu, tujue tunakabiliwa na changamoto gani. Hata sasa hivi tunapoongea hapa tumezingirwa, kila kona kuna magari ya polisi, kuashiria bado wenzetu wana shari zaidi. Si tu kwamba jambo la kule Kisutu, lakini hapa makao makuu nje tuna gari zilizojaa askari nane nane, zaidi ya gari 5 kila kona kuingia makao makuu, kwa kuashiria issue sio Kisutu tena wala kesi ya Lissu, lakini huenda wana ajenda yao binafsi ambao sisi hatujaijua Chadema shida ni nini na imetokea wapi. Kwa hiyo tunapoongea hapa wana Chadema, kwanza tuendelee kuwa imara, lakini vile vile tutakuwa tuna utaratibu wa kila baada ya masaa kadhaa kutoa update ya watu wetu wote, amepatikana nani, ana hali gani na nini kinaendelea. Je, kuna watu walioongezeka, vifo vimeongezeka au majeruhi wameongezeka? Na Mungu akijali wakitoka wote, kama ni kesho, kesho kutwa tutaitwa waandishi wa habari, watakaa hapa kila mmoja. Wapo waliovunjwa miguu, wapo walioteguliwa mikono, wapo waliovunjwa vidole, wapo waliopasuliwa, wapo ambao wamevunjwa uti wa mgongo, ndo wengi. Kwa mimi tangu nianze siasa sijawahi kuona askari wanampiga raia, tena wanampiga sehemu moja tu uti wa mgongo. Mkurugenzi wa fedha wa Chadema Bwana Tito naye ni miongoni mwa majeruhi ambao ni mahututi, anapata rufaa kwenda Muhimbili. Yeye amepigwa sehemu moja, tukimwona ni mzima, lakini wameushambulia mgongo wake wa uti wa mgongo tu kiasi kwamba hawezi kukaa wala kusimama. Kwa hiyo waliopigwa sehemu ya uti wa mgongo wako wanne katika pale Mwananyamala ambao ndio watafutiwa rufaa ya kukimbizwa Muhimbili. Ukiwaona kwingine ni wazima, lakini wapigaji walikuwa wamelenga mgongo tu, uti wa mgongo. Sasa maana yake mtu anamna huwezi kusema alikuwa na nia njema. Lakini vile vile kwa mtu kumkamata mtu City Center pamoja na vituo vyote vya City Center, akatumia magari ya polisi, uniform za polisi, silaha za polisi, akaendesha gari kutoka City Center mpaka Ununio mpaka Mabwepande. Hatuwezi kusema mtu huyo alikuwa anafanya zoezi la kukabiliana na wahalifu. Mtu huyo yeye ndio mhalifu, kwa sababu tunaamini ukikamata mhalifu unampeleka polisi, anafunguliwa mashtaka, anahifadhiwa rumande, anapewa dhamana au anapelekwa mahakamani. Lakini ukamataji wa kukamata wanachadema kuwapeleka polini, tena maeneo ambayo wanachadema tumekuwa tumeshuhudia viongozi wetu wakubwa kabisa wakiwa wameuawa na kutupwa na kutelekezwa. Leo ndio wanachama wa kawaida wanaenda kutesewa maeneo hayo na baadaye wanatelekezwa wakiwa hawana simu, fedha zao zimechukuliwa na askari, simu zao zimechukuliwa na askari. Askari kuna mmoja anatuambia hadi viatu wamemvua. Yaani kipindi wanampiga wamemvua hadi viatu wameondoka navyo. Kwa wakati wapata msaada Ununio wameondoka pekupeku. Unaweza ukaona ni kiasi cha uhalifu kiasi gani dhidi ya binadamu. Huo ni uhalifu dhidi ya kibinadamu. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi limefundishwa kukabiliana na mhalifu. Kuna namna mafunzo wanayo polisi namna kukabiliana na watu ambao ni wahalifu, waandamanaji. Lakini mtu ambaye yuko njiani unamshtaki na kosa gani? Yaani katibu mkuu unamkamata faya, ukimpeleka mahakamani kosa lake ni lipi? Kutembea barabarani na gari? Kwa sababu kama una taarifa yote ya kiintelijensia, anakuja mahakamani ni raia mwema, tena anakuja kwenye kesi ya kiongozi mwenzie. Tulikuwa tunaamini yeye hana kosa lolote. Lakini kumkamata mtu barabarani, unamshusha kama alivyoshushwa makamu mwenyekiti Heche pale Selander, kumshurutisha, kumburuza chini, kumtweza utu wake, kumdhalilisha kwa sababu tu ana mwelekeo wa kwenda mahakamani, ambapo mahakama sheria inaruhusu kwamba mahakama ni public place, ni maeneo ya umma ambayo mtu yeyote anakaribishwa kushuhudia, kusikiliza, kumsindikiza ndugu yake, kwenda kusikiliza shtaka dhidi ya ndugu yake, au kupeleka dhamana au kupeleka msaada wa chakula kwa ndugu yake anapoletwa mahakamani. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tumewaita hapa kutoa hiyo update kwenye kanda ya Pwani, na katibu wetu wa kanda ya Pwani ndo anayehudumia majeruhi wote, na majeruhi wote wanatibiwa na Chadema kwa gharama zetu, kwa michango wa wanachadema. Wale ambao wanahitaji namna ya kuchangia majeruhi wetu Utaratibu ni ule ule kwa namba yetu ya kuchangia chama, na chama kitawatibu, na wale ambao watakuwa hali zao ni mbaya, kama nilivyosema, kila baada ya masaa kadhaa tutakuwa tunakuja mbele yenu na kutoa taarifa ya nini kinatokea na nini kimeendelea dhidi ya majeruhi wetu, na wale ambao wamepotea mpaka jioni, ninaamini tutakuwa tuna majina ya watu ambao wamepotea na hawajulikani walipo baada ya kukamatwa maeneo yale ya Kisutu.